Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Hii ni HMG Kasri la Habari, HMG chaneli ya Wafalme, Back to Africa Movement, meza huru. Karibu tuangazie habari hii ndani ya HMG. Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie Vietnam wa vita ambao Marekani ilishindwa vibaya. Hii ni HMG Kasri la Habari. Vita maarufu ya Vietnam ni moja kati ya vita katika historia ya Marekani ambazo taifa kubwa na lenye nguvu duniani ama ulimwenguni lililazimika kuondoka uwanja wa mapambano baada ya kushindwa vibaya. Vita hii ilipigana kuanzia mnamo mwaka 1955 mpaka 1975 na ilipiganiwa maeneo ya Vietnam kwenye Laos na Cambodia. Kwa kuitazama, ilikuwa ni vita kati ya Vietnam ya Kaskazini na Vietnam ya Kusini, lakini nyuma pazia ilikuwa ni vita ya kijasusi kati ya wababe wa dunia wa wakati huo, yaani Marekani na Urusi ya Kisovieti. Hii tunaita proxy war, huku kila mbabe akitaka kupandikiza itikadi yake kwa upande huo, Marekani akitaka ubepari utawale na Mrusi akitaka ukomunisti utawale. Vietnam ya Kaskazini ilisapotiwa na Urusi ya wakati huo USSR, China na nchi nyingine zote za kikomunisti, huku Vietnam ya Kusini ikisapotiwa na Marekani, Korea ya Kusini, Australia, Thailand na nchi nyingine zilizokuwa zikipinga ukomunisti na kusapoti ubepari. Wakati wa vuguvugu la vita limeanza kukolea mwaka 1950, Marekani ilituma kikosi cha majasusi wake nchini Vietnam, wakati huo ikiwa koloni la Mfaransa ikijulikana kama French Indochina. Majasusi hao walitumwa kwa ajili ya mafunzo, udukuzi na kukusanya taarifa za kijasusi kabla ya kuanza mashambulizi mazito ama makamuzi. Lengo lingine lilikuwa ni kutoa mafunzo ya kijeshi na kijasusi kwa askari wa Vietnam ya Kusini na kuviandaa vikosi vyake kwa ajili ya mapigano ya kukatana shoka. Ilipofika mnamo mwaka 1961, wakati vita imekolea, Marekani kwa kutumia taarifa za kijasusi ilizokusanya ilipeleka kikosi maalum cha makomando ya jeshi la anga maarufu kama Green Beret kwa kazi ya kufanya operesheni za kimya kimya za anga ili kuzoofisha jeshi la Vietnam Kaskazini. Kikosi hiki kiliungana baadaye na kikosi cha makomando wa anga waliojulikana kama Eco 31 na US Marine. Hata hivyo, kutokana na udhaifu wa taarifa za kijasusi, vikosi hivi havikufanikiwa sana, hali iliyopelekea kuvunjwa na kuundwa kikosi maalum kingine mnamo mwaka 1962 kilichoitwa US Military Assistance Command Vietnam MACV, kilichokuwa chini ya idara ya usalama ya Marekani. Pamoja na uwezo mkubwa wa Marekani kimafunzo na kisilaha, lakini kulikuwa na udhaifu mkubwa wa idara za kijasusi, hali iliyopelekea idara nyeti za usalama za Marekani ikiwemo CIA kushindwa kutoa makadirio hasa kijeshi juu ya uzito wa vita ile. Kutokana na nature nchi za kikomunisti kuendeshwa kwa uzalendo uliotukuka, Marekani alishindwa kukusanya taarifa za msingi za kivita kwa kutumia ujasusi wa kitaalamu. Badala yake alitegemea zaidi kuwahoji askari adui waliokamatwa na kuteswa. Vietnam Kaskazini kwa kusaidiwa na majasusi wa Urusi aliweza kuwauzia taarifa feki majasusi wa Kimarekani, na Marekani ikaingia mkenge kwa kuunderestimate uwezo wa Vietnam Kaskazini katika ulingo wa vita. Kiufupi, taarifa za kijasusi zilizopelekwa Washington na washirika wake zilikuwa tofauti kabisa na kilichokuwa uwanja wa mapambano. Kwa maana hiyo, waliingizwa mkenge. Kwa mfano, majasusi wa Marekani walishindwa kujua formation ya vita, battle formation, waliokuwa wanatumia Vietnam ya Kaskazini. Wa Vietnam ya Kaskazini wakiwa chini ya majasusi wao wa VCSS waliweza kuunda vikosi vinne vya kimapambano vilivyopambana kwa wakati mmoja, huku makamanda na wale wapiganaji mahiri wa kikosi kimoja wakibadilishana na wa kikosi kingine, huku mapambano yakiendelea. Kwamba unaweza kumuona leo kamanda fulani anapigana eneo A na kikosi chake akitumia mbinu fulani za msituni. Mara baada ya siku tatu unashangaa imefanyika substitution kama ya kwenye mpira, kaingia kamanda mpya na mbinu mpya kwa kutumia kikosi kile kile, au akaleta wapiganaji wapya kabisa, huku yule aliyekuwa eneo A akapelekwa eneo B na akabadili pia mbinu za kimapambano. Hali hii ilidumu kwa miaka takribani 11 mfululizo mpaka mnamo mwaka 1966 Marekani iliposhtukia mchezo huu wa kubadilishana makamanda na wapiganaji waliokuwa wakitumia Vietnam ya Kaskazini.
Na ikapelekea idara za kijasusi za Marekani hususani CIA na NASA kutumia upya majasusi maalum wa kukusanya intelijensia mpya kwa mwaka 1967. Lakini pia majasusi wa Marekani walishindwa kujua uwezo wa majasusi wa Kivietnam kujipenyeza kwenye kambi ya adui, infiltration capability, waliokuwa nao wa Vietnam. Inasadikika wengi wa askari wa Kivietnam ya Kusini waliokula mafunzo na mbinu za kivita kutoka Marekani na washirika wake mwanzoni kabisa mwa vuguvugu la kivita walikuwa Vietnam ya Kaskazini. Kiufupi, vikosi vya Marekani viliwapa mafunzo ya kijeshi adui zao na wakauzia intelijensia za uongo. Kubwa kuliko yote, Marekani na washirika wake hawakujua hasa Vietnam ana askari wangapi walio mstari wa mbele kwenye mapambano na wale wa akiba. Iwapo mstari wa mbele ukielemewa, hali hii ilisababishwa na ukweli kuwa Vietnam Kaskazini ilikuwa inafuata itikadi za kikomunisti. Kila mtu alikuwa askari wa kuilinda nchi yake kwa moyo mmoja. Hata kama ungefanya shambulizi ukaua askari 1000 leo, kesho watakuja wengine wapya 1000 walio na morali ya kupambana mpaka kufa kama wale wa kwanza. Mwanzoni hili wa Marekani hawakulijua, ila kadri mapambano yalivyopamba moto, askari wengi wa Wamarekani na washirika wao walianza kuogopa kwenda mstari wa mbele, hasa baada ya kugundua wanapambana na askari wengi wasioisha waliokuwa tayari kufa kwa ajili ya nchi yao. Baada ya ripoti ya kikosi kipya kilichoundwa na CIA kuja na taarifa zao za kijasusi walizokusanya uwanja wa mapambano, mwishoni mwa mwaka 1967 walikuja kupata taarifa za kushtua sana. Taarifa hizo zilisema kuwa Vietnam nao walikuwa na shirika lao la kijasusi lenye nguvu kubwa lililokuwa limebobea katika tasnia ya ujasusi, lililokuwa limepewa mafunzo ya kijasusi kutoka KGB ya Urusi na China. Shirika hili lilijulikana kama Viet Cong Security Service VCSS. Mwanzoni taarifa za kijasusi walizozipata Wamarekani zilikuwa feki. Taarifa zilisema kuwa VCSS walikuwa kikosi maalum tu cha wapambanaji walio na silaha dhaifu na si majasusi. VCSS walikuwa babe wa mapigano ya misituni na guerrilla war, huku wakiwa na maajenti wengi zaidi ya 100,000. Walikuwa mabingwa vita ya kuviziana, huku askari wachache wakijificha na kufanya ambush za kijeshi dhidi ya askari wa adui zao. Wakati mwingine walivaa nguo za kiraia na kuingia mtaani na kuishi maisha ya kawaida kabisa, huku wakipanga mikakati yao ya mashambulizi ya kuvizia. Ilikuwa ni ngumu sana kujua yupi ni raia na yupi ni askari. Kutokana na usiri mkubwa na umakini wa hali ya juu wa VCSS, ilikuwa ni ngumu kwa Marekani kupata intelijensia kutoka vyanzo vya kuaminika. Taarifa nyingi zilizokusanywa zilikuwa kupitia kukamata na kutesa askari wa adui waliokamatwa uwanja wa mapambano, ambao wengi walikuwa ni askari wa vyeo vya chini au raia waliojitolea kupigana waliopewa mafunzo ya muda mfupi kwa ajili ya kupambana. Wengi wao walikuwa na taarifa za kupikwa walizopewa makusudi kwa ajili ya kupotosha iwapo wangekamatwa. Mmoja ya mbinu iliyowashusha morali askari wa Kimarekani uwanja wa vita ilikuwa ni hit and run technique waliotumia wa Vietnam. Marekani alitegemea sana jeshi la anga na vikosi maalum kupambana, huku akiwa na silaha nzito nzito za kubeba kwa magari. Wa Vietnam walichimba mahandaki njiani kuzuia magari ya silaha na mizinga kupita misituni. Walibloko njia za kupitisha silaha za adui kwa kuangusha miti mikubwa kabla ya kufanya ambush. Walitengeneza kambi feki za kijeshi msituni na kila mbinu ya guerrilla war iliyofahamika katika uwanja wa mapambano, kubwa ikiwa ni kuviziana. Mfano, askari wa Kivietnam walivizia kambi ya adui na kufanya ambush ndani ya lisali moja na kisha askari kutimuka njia yake kilomita kadhaa baada ya kufanya shambulio hilo kabla ya kukutana tena eneo fulani kwa ajili ya kupanga shambulio jingine. Na endapo akizidiwa katika ambush zao, iliwabidi askari hao kuficha silaha kwenye mahandaki na kisha kujichanganya na raia mtaani. Yaani hawa wakienda kuvamia sehemu moja, wakishavamia kila mtu anarudia njia yake na wanakutana sehemu nyingine. Wakiona wamezidiwa, basi huvua nguo za kijeshi na kuvaa za kiraia na kwenda mtaani kulabata. Pata picha, tunaenda kuvamia Mbezi, baada ya hapo tumezidiwa, tunarudi mjini Kariakoo na nguo za kiraia. Nyingi ya kambi za kupambana za Kivietnam hazikuwa zile zinazoonekana. Nyingi zilikuwa chini ya mahandaki. Mandege ya Kimarekani yaliposhambulia kambi kwa makombora yao, nyingi ya kambi hizo zilikuwa ni feki zilizojengwa maalum kwa ajili ya kumdistract adui, huku silaha nzito kutoka Urusi na China zikifichwa chini ya mahandaki makubwa.
Wamarekani na vikosi vyao walitumia teknolojia kupambana, huku wakitumia mandege kama B-52, mizinga mikubwa, helikopta na kemikali za kupukutisha majani kwenye miti maarufu kama defoliant, lakini zote hazikufua dafu. Baada ya makamanda wa vikosi vya Marekani kuona mbinu na silaha zao hazifanikiwi, wakaamua kuwahamishia raia wote ambao wengi walikuwa wakulima wadogo wadogo kutoka maeneo ambao maajenti wa VCSS walikuwa na amiliki kwenda sehemu salama ambazo zilikuwa chini ya ulinzi wao wa Marekani. Hali hii ilizaa tatizo jipya, kwani maajenti wengi wa VCSS walijifanya raia wa kujipenyeza na kuingia maeneo yaliyokuwa hayana mapigano yaliyokuwa chini ya umiliki wa vikosi vya Marekani na kuanza operesheni upya kwenye maeneo hayo ambayo yalikuwa chini ya umiliki wa adui zao. Yaani hawa watu walijipenyeza kwa adui, ni kama unawahifadhi raia ndani ya nyumba, kumbe ndani ya raia humo kuna maadui. Basi husuka mpango wa kukuangamiza humo humo ndani kwako, unakufa na mapanga yako. Hili lilipelekea mashambulizi ya kuviziana kuongezeka kwenye maeneo ambayo Wamarekani walikuwa wanashikilia. Patrol zao zilivamiwa na askari kupokonywa silaha, hali iliyopelekea morali ya askari kushuka sana. Ikabidi askari wa Kimarekani waandae ndege standby kwa ajili ya kutoa msaada muda wowote patrol zao zitakaposhambuliwa. Lakini bado haikusaidia kitu, kwani wengi wa askari wa patrol hawakutaka kabisa kuingia maeneo ya ndani kwa ndani. Walipita njia kuu na maeneo ya wazi kuogopa mashambulizi ya kushtukiza ambao shirika la kijasusi la VCSS lilikuwa limesambaza maajenti zaidi ya 100,000. Kutokana na ripoti za kijasusi kuvuja nchini Marekani kuwa probability ya kuuawa kwa askari wao waliokuwa vitani nchini Vietnam kuwa ni zaidi ya 20% na kuwa askari walikuwa mapiganoni wengi walikuwa wanaogopa guerrilla war iliyokuwa ikiendeshwa na Vietnam. Ripoti za siri za kijasusi zinasema kwamba CIA kwa kutumia mbinu za kijasusi waliandaa exit target ambayo ilikuwa ni kuhamasisha maandamano na propaganda kile kilichoitwa vuguvugu la wananchi wa Marekani kupinga nchi yao kujiingiza katika vita ya Vietnam. Hatimaye Marekani kwa kisingizio cha maandamano ya wananchi kupinga nchi yao kujiingiza vitani Vietnam mnamo mwaka 1973 waliondoa vikosi vyao na kukabidhi Vietnam Kusini jukumu la kuendelea na mapambano dhidi ya Kaskazini. Vietnam ya Kaskazini iliendesha mapigano kwa miaka miwili mfululizo na hatimaye mwaka 1975 ikaukamata mji mashuhuri sana wa Saigon uliokuwa unamilikiwa na Vietnam ya Kusini. Na mwaka mmoja baadaye, ina maana mwaka 1976, Kusini na Kaskazini zikaungana na kutengeneza nchi moja, Jamhuri ya Watu wa Vietnam. Inakadiriwa kuwa vita hiyo iligharimu maisha wa Vietnam kati ya 966,000 mpaka milioni 3.8, wa Kambodia kati ya 240,000 mpaka 300,000, Waloita kati ya 20,000 mpaka 62,000 na Wamarekani zaidi ya 5,220, huku Wamarekani zaidi ya 1,626 wakipotea na hawajulikani walipo mpaka leo hii. Yawezekana basi wamepotelea huko Kambodia, katika kasri la Kambodia ama katika mapango ya huko Kambodia. Hii ni HMG, chaneli ya wafarume, chaneli inayohitaji elimu ya juu kuielewa, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.